Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katika siku za karibuni limekuwa ni jambo la kawaida sana kwa viongozi wa vyama vya siasa wa upinzani kutumia mitandao yao mbalimbali ya kijamii kufikisha jumbe zao mbalimbali ambazo wamelenga zifikie kundi fulani la viongozi ama kundi fulani la watu. Miongoni mwa viongozi hao wanaoongoza ni pamoja na Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini, kuna Mchungaji Peter Msigwa, mbunge wa Iringa mjini, Chadema, wote hawa pamoja na John Heche wa pale Tarime vijijini kutokea Chadema. Na hao wote ni wabunge ambao wanaonekana ni tegemezi na machachari ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. So far ni kwamba mbunge wa Iringa mjini Mchungaji Peter Msigwa naye sasa hivi amekimbilia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Twitter na kuhoji ikiwa ni nini naibu amehoji ni kwa nini naibu spika Tulia Ackson ameondoka bungeni na kwenda kujiunga kwenye ziara ya Rais Magufuli inayoendelea huko Mbeya. Ndicho anachokihoji Mchungaji Msigwa hapa. Mchungaji Msigwa anahoji hayo leo hii ikiwa ni siku kama ya 5 hivi ya ziara ya Rais Magufuli ndani ya jiji la Mbeya, ambapo awali ilielezwa kuwa itakuwa ziara ya siku 8 ya kikazi. Kuna taarifa kwamba Rais Magufuli, mheshimiwa huyu, yuko pale mkoani Mbeya akipiga ziara ya siku 8. Na moja kati ya habari ambayo ilikuwa interested ni pale ambapo alitua kwenye jimbo la Mr. Two Sugu, Joseph Mbilinyi pale Mbeya mjini. Bwana, kwanza alikuwa na umati mkubwa sana wa watu. Watu wengi tulibaki tunashangaa kwamba kumbe Rais Magufuli anaweza kujaza nyomi namna ile pale Mbeya. Sio kwamba hawezi, anaweza, lakini inajulikana kwamba jimbo lile liko upande wa upinzani. Lakini kwa ile nyomi aliyokuwa nayo pale na watu waliokuwa wamevalia vile vitambaa vya CCM, nguo za CCM, aisee, walikuwa ni watu wengi sana na rais mwenyewe alishangaa. Sasa miongoni mwa watu waliokuwa pale ni pamoja na naibu spika Mheshimiwa Tulia Ackson. Ndio maana unamuona huyu mchungaji Peter Msigwa anahoji, anasema ameacha bunge linaendelea, yeye ni muhimili mwingine, anafuata nini huko kwenye muhimili wa serikali? Kwenye tweet yake, pasina kupoteza wakati na kuletea, anasema, ana tweet, kuna sababu gani ya naibu spika kuzunguka na mheshimiwa rais kwenye ziara huko Mbeya? Ameacha bunge linaendelea, yeye ni muhimili mwingine, anafuata nini huko kwenye muhimili wa serikali? B, yeye sio mbunge wa Mbeya, aliapa Kinondoni na alipiga kura huko. Ana tweet Mchungaji Peter Msigwa, kuna sababu gani ya naibu spika kuzunguka na mheshimiwa rais kwenye ziara huko Mbeya? Ameacha bunge linaendelea, yeye ni muhimili mwingine, anafuata nini huko kwenye muhimili wa serikali? Yeye sio mbunge wa Mbeya, aliapa Kinondo, yeye sio mbunge wa Mbeya, aliapa Kinondoni na alipiga kura huko. Sasa baada ya hapo kuna watu ambao pia wamemfuata Peter Msigwa kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter na wakaamua pia na wenyewe kutoa madukuduku na maoni yao. Naanza na Gideon Regereza, anasema kuna sababu gani ya Sugu kuwa Mbeya wakati bunge linaendelea? Wabongo jamani, kwa majibu nyie wabongo. Haya bwana. Dani Nkulo anasema mchungaji, ili si la kupoteza muda kujaribu kupata rational response. Kuna mambo mengine muhimu ya kuyapa kipaumbele ili twakabili adui kutokuwajibika, umaskini, ujinga, maradhi, unyonge na utegemezi. Kuumu please iko kwenye kuumu, mwache naibu spika ajifunze ziarani. Haya, Peter Msigwa akamjibu, sijui kama unaelewa tofauti ya mihimili ya nchi, yani serikali, bunge na mahakama, na kama unaelewa, sijui kama unajua majukumu ya mihimili hii, na kama unajua majukumu, sijui kama unajua mipaka ya mihimili hii. Unaona bwana, amemjibu Dani hapa mchungaji Peter Msigwa. Uzuri wa active na huwa anajibizana na raia huko kwenye mitandao. Hatari kabisa. Zawadi Mna anasema kumbe ameacha bunge, mimi nilijua kumbe ameacha bungu, mimi nilijua bunge.
Aise. Bwana basi sawa, hizo ni baadhi ya maoni. Hayo ni baadhi tu ya maoni ya raia ambao wameamua kupambana na Msigwa hapo, kila mmoja akimpa challenge yake. Twende mwingine bwana ambaye nimesema ni mashuhuri kwenye kutweet kwenye mitandao ya kijamii ama kuandika ni Godbless Lema, mbunge wa Arusha mjini pale Chadema. Anasema ninapinga matumizi ya madawa ya kulevya, lakini ninapotafakari uhuru wa binadamu ndipo natamani kuona sheria za nchi zinakuwa na rehema. Ni sheria mbaya kumfunga mtu kifungo cha maisha jela kwa kosa la kukutwa na mirungi. Wabunge tunapaswa kuwa makini katika utunzi wa sheria. Lema huyo. Ninapinga matumizi ya madawa ya kulevya, lakini ninapotafakari uhuru wa binadamu ndipo natamani kuona sheria za nchi zinakuwa na rehema. Ni sheria mbaya kumfunga mtu kifungo cha maisha jela kwa kosa la kukutwa na mirungi. Wabunge tunapaswa kuwa makini katika utunzi wa sheria. Hivi aliposema rehema unaelewa? Ngoja nikusaidie rafiki yangu. Yaani rehema ni zawadi anayopewa mtu ambaye haimstahili. Kwa mfano unaposali ukamwambia Mungu naomba rehema yako, yaani unamuomba Mungu akuhurumie zaidi hata kama ustahili kupokea kile ambacho unamuomba, lakini akuonee, yani akuonee huruma, rehema, akupe tu hata kama sio haki yako. Yani labda una madhambi dhambi yako sasa yanakuzuia usipokee, na Mungu pamoja na dhambi zangu nipe rehema yako, yani akuonee huruma ya ziada. Ndio tafsiri ya neno rehema. Sio mchungaji mimi, lakini kidogo nafuatilia fuatilia. Kwa hiyo ndo maana Lema anasema tu nchi zina, yani kuona, natamani kuona sheria za nchi zinakuwa na rehema, yani kumpa mtu huruma asiyostahili kupewa, ama kumpa mtu zawadi asiyostahili kupewa, au kitu kumpa mtu kitu asichostahili kupewa. Sawa, twende. Wilbrod anaitwa Wilbrod Sinyonga. No, twende na Sadiki Faraji anasema sheria za nchi ni katili mno, nadhani tunawafungia wanyama. Alafu Mr. Mwakioma anasema kwa hiyo kumbe sheria hii ipo, aise ni mbaya sana. Alafu Monica Jaros anasema nakubaliana na wewe, hii adhabu ni beyond jamani. Alafu Samuel Kabalo anasema sasa hapo dingi unapinga au unaunga mkono, sijakuelewa. Matumizi ya madawa ya kulevya. Daise wabongo bwana. Samueli Kabalo anasema sasa hapo dingi unapinga au unaunga mkono, sijakuelewa matumizi ya madawa ya kulevya. Mbona kaeleweka jamani. Pedro Joseph anasema hakika wenzetu wa Uganda wameshasoma fursa ya kuuza bangi nje. Marekani kupitia kodi ya bangi wanajenga miundombinu ya treni za chini ya ardhi. Si tuendelee kuwekana lupango. Shida ni kwamba Marekani wenzetu wameendelea jamani. Kibongo bongo ukisema tu ruhusu bangi hapa, nakwambia watu wote watakuwa vichaa. Wenzetu hata kama wanavuta, kwa mfano kwenye majimbo ambayo wameruhusu kule California na wapi na wapi, unakuta mtu anavuta ile like kama steam. Lakini sasa kibongo bongo anafakamia. Sasa kufakamia maana yake ile inafyetua akili, unakuwa kichaa. Sio kwamba wako sawa, yani nadhani wakati mwafaka wa Tanzania kuhalalisha bangi bado, kulingana na watu wenyewe tulionao. Yani rasilimali watu bwana, bado hatujafikia ile level ya kujicontrol sana. Angalia tu vijana wangapi ambao wamekuwa vichaa, wamechanganyikiwa kwa sababu ya bangi, maisha yao hayaeleweki na nini. Kwa ingawa miongoni mwao pia kuna watu wa kawaida wazito tu wanapiga ile kidogo tu, ile steam tu, nuro stare yake. Sasa hao wangeweza kujicontrol kama hao wachache ingekuwa vizuri, lakini kwa sasa hivi binafsi naona bado mapema sana brother, eh? Watanzania watachanganyikiwa ndugu yangu. Ruhusu bangi bongo. Unajua bongo vizuri wewe. Katika hao narudia, kuna ambao wanapiga kidogo kwa siri siri, japo hairuhusiwi, lakini unaona wako smart. Lakini katika hao sasa kuna wale wa kufakamia. Kwa hiyo ikiruhusiwa tu, ukisema hata ulimi ya biashara, watakao kuwa wanafanya vibarua kule ni akina nani? Watakao kuwa wanavuna ni akina nani? Hata kama kuna mashine zitakuwa zinaendeshwa na watu. Na maana yake huko viwandani wakina nani wanazo zitengeneza na kuzifanya ziweze hata kusafirishwa? Si watu. Watu si anachukua kidogo anaweka mfukoni anampelekea ndugu yake, au yeye mwenyewe anapiga. Wabongo unawajua vizuri. Anyway, nipe maoni yako kuhusiana na tweet hizi mbili za wabunge hao waheshimiwa tegemezi ndani ya Chadema, Mchungaji Peter Msigwa wa Iringa mjini pamoja na Godbless Lema wa Arusha mjini. Nipe maoni yako hapo. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
We love you.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.